Asante ALLY Kamwe. Nashukuru kwanza kwa kuwepo hapa Yanga, makao makuu ya Yanga. Nadhani katika historia yangu ya kuwa msemaji mkuu wa serikali sijawahi kusema nikiwa kwenye makao makuu ya klabu.
Yoyote ile, ndo mara ya kwanza unasema ukiwa Yanga.
Kwa nikiwa Young Africans kwa wananchi. Asante sana. Kwa hiyo nashukuru sana kwa nafasi hii. Ni kweli isingekuwa rahisi juzi ile ama tuseme jana, maanake ilikuwa alfajiri sana kwenda kukutana pale na kuwakabidhi fedha. Unajua hizi ni fedha mama akazitoa na anataka Watanzania wote waone. Kuna mtu mmoja akasema Msigwa umepotea na hela zetu. Sijachomoa hata moja. Kila kitu kiko sawa sawa. Kwa hiyo tuliona ingekuwa busara labda tuwepo pamoja kwenye siku hii ya leo, na nakushukuru sana ALLY Kamwe kwa ushauri uliotoa. Lakini pia kabla sijasema mengine na ujumbe wa Mheshimiwa Rais, pia niwapongeze wasemaji wa timu zetu.
Ndio.
Mpira unachezwa uwanjani, lakini mpira unashereheshwa midomoni. Vyote viwili lazima viende pamoja. Nyinyi fuatilieni historia ya michezo yote. Wewe ukiwa unacheza mchezo kimya kimya, huo mchezo utakuwa sio maarufu na hautafanikiwa. Kwa kwenye eneo hili ALLY Kamwe na wenzako wasemaji wote wa vilabu vyote, sibagui vilabu vyote nawapongeza sana. Lakini ALLY Kamwe na wenzako mmeleta mapinduzi makubwa sana. Kwa sababu kwa namna ambavyo mna brand timu zetu, mna brand mchezo wetu wa soka, tunaona matokeo yake mtaani yanakuwa makubwa, mchezo huu unakuwa na mvuto mkubwa, vijana wanahamasika, wachezaji wanahamasika, wadhamini wanahamasika, na wadau mbalimbali ambao ni muhimu kwenye kuendeleza michezo. Nataka nikuhakikishie hata viongozi wanahamasika kwa sababu ya maneno yenu. Kwa hiyo wachezaji wanacheza uwanjani, lakini na nyinyi mnayatengeneza mambo vizuri, mpaka na viongozi nao wanaona hapa ni mahali pazuri, kwa sababu viongozi wanasiasa wetu wamechaguliwa na wananchi. Sasa kama wananchi wanahamasishwa na ALLY Kamwe na wanapenda michezo, kwa nini kiongozi naye asije kukusikiliza ALLY Kamwe akajua mnasema nini na wao waende vipi na kila ambacho wananchi wanakipenda. Kwa hiyo nawapongeza sana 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 kwa uwekezaji huu mnaofanya kwenye vitengo vya mawasiliano vya club, vya habari. Endeleeni kufanya hivyo, na mimi nikupe kabisa mkono leo wa kupongeza kwa niaba ya wasemaji wote wa vilabu.
Frank, picha picha.
Basi tusimame kabisa ili Frank apate picha vizuri. Nawapongeza kwa
Caption yake si mnajua eh? Serikali imempongeza ALLY Kamwe.
Asante sana. Ananiandikia kabisa na habari. Nakushukuru. Sasa ndugu zangu, nimekuja hapa kama nilivyosema, nimekuja katika mwendelezo wa utekelezaji wa ahadi ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye kama mtakumbuka alitoa ahadi kwamba timu zetu hizi mbili, Yanga na Simba, niliambiwa anapokuja kwenye tukio la Yanga nianze kutaja Yanga. Kwa hiyo Yanga na Simba wanapocheza katika mashindano yao ya CAF kwa maana ya ligi ya mabingwa na shirikisho, basi kila goli moja ni shilingi milioni 5. Na Yanga wamefanya vizuri walipokwenda Nigeria, wamewafunga Rivers United bao 2-0 ugenini. Nawapongeza sana, shika mkono wangu kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, hongereni sana kwa ushindi mlioupata ugenini. Umepeleka ujumbe mkubwa sana barani Afrika, kwa sababu unatoka hapo unakwenda kucheza Afrika Magharibi na unashinda ugenini. Alafu hawa jamaa tunawasubiri hapa. Kwa hiyo kwanza pokeni salamu za pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Rais kwa ushindi wenu wa bao 2-0. Lakini pili, Mheshimiwa Rais anawatakia kila laheri katika mechi yenu ya pili ya marudiano ambayo itafanyika hapa Dar es Salaam. Mnakuja kucheza na Rivers Jumapili ijayo bila shaka, na Mheshimiwa Rais anaamini ushindi utakuwa mara mbili ya hapo, hata mara tatu, hata mara nne. Na yeye anachosema, nyinyi kazi yenu ni kutia mpira kwenye nyavu, yeye kazi yake kila goli moja milioni 5, na fedha zipo. Kwa hiyo mkifunga 7, mkifunga 10, mzigo upo wa kutosha. Anawatakia kila la heri kwenye hiyo mechi, na si vibaya hata wenzenu anawatakia kila la heri kwenye mechi yao ya Jumamosi.
Wapi?
Najua hili hulipendi sana, lakini
Anawatakia heri wenzetu.
Jumamosi, yaani Ijumaa,
Jumaa, Ijumaa. Kule mechi ni yaumul Jumaa.
nimepata shida kidogo kusema hilo, lakini naelewa. Kila la heri kwenu wote, lakini kikubwa zaidi ni kwa wachezaji wacheze kwa moyo, wajue kwamba wanapokwenda kucheza dhidi ya Rivers wanakwenda kuipigania Tanzania, na Mheshimiwa Rais yuko nyuma yetu na anasema kwamba angependa sana ratiba yake imruhusu aje aone Rivers anapobagazwa pale Benjamin Mkapa. Sasa mambo yakiwa mazuri sawa, lakini Kama ikishindikana basi tutamwakilisha tutakaokuwa hapo pamoja na Mheshimiwa Waziri. Kwa hivyo mimi nimekuja leo kwa lengo la kutekeleza kila ambacho Mheshimiwa Rais amekiahidi. Ni shilingi milioni 10. Hizi hapa ndugu waandishi wa habari. Milioni 10. Hapo sasa pana mchanganyiko kidogo. Labda nitoe moja moja, nasema Msigwa alichomoa kidonge kimoja. Sitoi hata kimoja. Hizi ni tano tano. Hizi ni tano tano, ziko laki tano tano, ziko milioni 3. Kwa hiyo 3
Ndugu zangu waandishi wa habari, mwamala umesoma eh? Goli la mama milioni 5, 2, 10. 10 hii hapa hii. Mama hana mbambamba, amenyooka kama rula, si ndio bwana?
mbambamba.
Mheshimiwa, sisi tunashukuru sana sana sana, na mimi niliwahi kusema mwanzoni kabisa nikasema Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan anachokifanya ni kitu ambacho tunaposafiri nje ya mipaka ya Tanzania, wapenzi wa soka kule wote wanauliza na wanatusifia kwamba tumepata bahati ya kuwa na rais mwenye mahaba ya kweli na football. Mimi niliwahi kusema siku moja nikasema Rais Samia angeweza kuamua tu kwamba nawatakia kila la heri vijana wangu mkapambane. Lakini kwa sababu ana mahaba makubwa na huu mchezo na ana mahaba makubwa na taifa letu, ameingia miguu yote kwenye kuhamasisha pia. Kwa sasa sio tu mkafanye vizuri, mfanye vizuri na mimi tatoa kidogo changu hichi kwa ajili ya kwenda kuliheshimisha taifa letu. Na mimi nakwambia mheshimiwa, ndio kwa mara ya kwanza katika historia ya mpira wa miguu nchi hii tumepeleka timu zetu zote mbili kwenye hatua ya robo finali. Hiyo haijakuja bahati mbaya. Secret behind ni motivation ambayo rais ameiweka. Hakuna club sasa hivi inataka eti baada ya mechi kuchezwa mwenzake apokee asipokee. Kwa hiyo kuna motivation imewekwa ya kushindana, vilabu kutaka kushindana kwa ajili ya kupata hizi fedha za mama. Kwa hiyo imeplay part kubwa sana kwenye kuongeza ushindani kwenye pitch, na ule ushindani matokeo yake chanya. Sasa taifa letu limeweka rekodi kupeleka timu mbili kwenye robo finali ya michuano Afrika. Hili ni jambo kubwa na halikuwahi kutokea. Kamwambie mama ameupiga mwingi. Kwa mara ya kwanza chini ya uongozi wake timu zetu mbili ziko robo finali. Na insha Allah kwa mara ya kwanza chini ya uongozi wake timu moja itaenda nusu finali. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana mheshimiwa, lakini ombi langu dogo, nusu finali unajua imebakia timu 4 Afrika. Na kwa sababu watakuwa wameshatoka hao wenzetu, tubakia peke yetu nusu finali, mama achanganye, combine. Nusu finali ikimpendeza achanganye. 5 za kule na kwetu afanye 10 goli. Sababu zinawazi hazina kazi, shatoka wale. Kwa watugee sisi atuongezee motivation ya kuchukua ubingwa. Kwa maana sasa nusu finali wanangu Yanga goli 1 10. Mheshimiwa, kombe linakuja nchini. Na kuahidi kabisa.
Sasa.
Kwa hiyo nikushukuru sana mheshimiwa, na sisi Young Africans tumefurahi, imekuwa mara yako ya kwanza serikali imezungumza kwenye makao makuu ya klabu ya wananchi. Na sisi tunakuomba mheshimiwa, hii isiwe mara yako ya mwisho. Milango ya Young Africans iko wazi wakati wote. Hii ni klabu ya wanachama, klabu ya mashabiki, klabu ya wananchi ambayo kwa mara zote serikali inapotuhitaji tumekuwa tukiitikia na kutoa ushirikiano mkubwa. Kwa milango yetu iko wazi kwa lolote lile, tunakukaribisha. Na sisi kwenye idara ya habari bado tunahitaji busara zako, tunahitaji hekima yako, tunahitaji kuchota madini ambayo uko nayo kwa ajili ya kuendelea kulisukuma vizuri gurudumu la habari pia kwenye vilabu. Tumepokea sifa zako kwa niaba ya wasemaji wenzangu. Yani kwa hiyo tunaendelea kupambana kuongeza ubunifu, kuhakikisha mchezo wetu wa mpira wa miguu unakuwa mchezo pendwa na unaovutia hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kwa hiyo nakushukuru sana mheshimiwa, kibunda kimefika.
Sasa.
Na rekodi iweke sawa, maana bibi mkubwa kaona picha tu hapa. Sija kwa mwanangu kapoa hela na serikali, hii hela ya Yanga mama hii. Akasema bwana mwanangu alipoa hela pale. Hii hela ya mama imefika na tutamkabidhi captain kama ambavyo mara zote anakabidhiwa, na wachezaji watagawana na watakwenda kupambana kuhakikisha nusu finali pia tunafika na tunakwenda kufanya vizuri kwa ajili ya taifa letu.